Naam, ni huduma nzuri sana hiyo wakati huu wa Pasaka. Hebu sasa turejelee ile taarifa yetu kuu ambapo waumini wa Kristo kutoka madhehebu mbalimbali wameadhimisha Ijumaa Kuu huku wito wa amani, utangamano na msamaha ukienezwa. Waumini wa Kristo kutoka madhehebu mbalimbali waliungana na ulimwengu kuiga matukio ya Ijumaa Kuu kama ilivyokuwa wakati wa Yesu Kristo alipobeba msalaba hadi Kalvari kusulubiwa. Mateso yake yakiashiria jinsi alivyojitoa mhanga kwa minajili ya wokovu wa mwanadamu.
Yesu pia aliweza kututafutia katika hii njia ya msalaba ufalme wa mbinguni. Yeye ni mfalme si wa hapa duniani peke yake, bali mfalme wa maisha ambayo yataishi milele, maisha ya milele na milele.
Kauli za kuimarisha utangamano miongoni mwa wananchi wa Kenya zilisheheni.
Tumeona hivi majuzi watu ambao walikuwa hawaonani karibu, Mungu ameingisha huo upendo kati ya rais wetu mpendwa Uhuru Kenyatta na yule kiongozi wa upinzani.
This is a good sign, and our prayer is that this will set pace for greater things of our country, which desperately needs to be united as a nation and one people.
Lakini uhuru wa vyombo vya habari ulisisitizwa zaidi na askofu mkuu wa kanisa la ACK, huku akiwataka viongozi wakuu serikalini kuheshimu uhuru wa idara ya mahakama.
The recent attacks on journalists by the security forces as they undergo their work is unacceptable. If things were done in a proper and orderly manner, we will not need to see all the drama that was broadcast to the entire world. This we condemn with the strongest terms possible.
Hapo jana katika ibada ya misa ya Alhamisi Takatifu, Papa Francis alitoa matamshi makali dhidi ya hukumu ya kifo alipowaosha miguu waumini kama alivyofanya Yesu, kutoa mfano kwa wafuasi wake kuwa wepesi wa kutumikiana. Papa Francis alizungumza kutoka jela ya Regina Coeli alipokutana na wafungwa baada ya ibada hiyo.